Tunamshukuru vile vile mgeni rasmi kwa kufungua bonanza letu, lakini pia tunategemea bonanza hili mpaka kufikia fainali, maana yake tutakuwa na mgeni rasmi, Rais wa chama cha mpira wa miguu Mheshimiwa Abdul Latif atakuja kufunga bonanza hili kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa timu shiriki. Tumefurahi kwa sababu timu zimetoka mbali kuja Zanzibar kushirikiana na sisi katika bonanza letu, na bonanza hili kila mtu kaona, tulisema, lakini leo watu wameshuhudia kwamba bonanza hili ni kubwa na waandaaji wamejipanga. Lakini vile vile tunashukuru kwamba wachezaji wamejitokeza wengi kiasi fulani, lakini vile vile wapenzi kama mnavyowaona hapo wako wengi sana kwa ajili ya kuja kutazama bonanza, na bonanza zuri, watu wanaonyeshana fani, wale wachezaji wa zamani ambao wamestaafu soka hawajajiacha, bado wanacheza mpira na wanacheza katika kiwango kizuri sana. Utatamani kwamba kumuona hata mchezaji wa sasa hivi na vile aone wachezaji wa zamani walikuwa wakicheza kwa namna gani. Tunaona fani kubwa sana zinafanywa hapa.
Matarajio kati ya mwaka huu na mwaka unaokuja.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Mwaka jana tulifanya bonanza kama hili, lakini niliwahi kusema kwamba la mwaka jana haikuwa bonanza in such, lilikuwa kama opening season tu, opening season kwa ajili ya msimu wa mwaka wa kahawa, lakini safari hii ndo tumeanza bonanza hili ambalo tumeona kwamba limefana, lakini sasa tunategemea mwakani, tunategemea tutakuwa na timu mpaka kutoka nje ya Tanzania. Tuna timu, tuna connection kwa za timu za veterans za Kenya, wako chini ya mti Kenya, wako Paris Kenya, tushafanya mawasiliano nao. Inshallah kwa uwezo wa Mungu mwakani tutategemea kuwa nao hapa, na bonanza hili tunategemea zaidi kwamba litafanyika katika viwanja vya Mau.
Asante baba.
Nashukuru sana, asante.